WhatsApp mfuatiliaji wa Bantu TV Online, na leo uko na Lydia William nikikuletea story ambazo zinaendelea kukiki na kutrend katika mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Twitter pamoja na mitandao mingine kama hiyo. Na leo niko na story kuhusiana na Penseli. Habari hizi za Penseli zimeanzia pale ambapo jana msanii wa muziki wa kizazi kipya Nasibu Abdul, nikimaanisha kama Diamond, kufanya mkikao pamoja na waandishi wa habari kuwaelezea namna gani Wasafi Festival itafanyika na kuweka wazi kabisa kwamba Wasafi Festival itafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 katika viwanja vya Posta pale Kijitonyama. Pia ameweza kuzungumzia kuwepo kwa msanii mwenzake Harmonize ambaye amejitoa katika lebo hiyo ya WCB hivi karibuni,
Harmonize hapo Wasafi ni nyumbani kwake. Ratiba yake itakuwa flexible na yeye awepo siku ya Wasafi Festival.
pamoja na msanii mashuhuri kabisa kama Ali Kiba kwamba anaweza kuwepo katika tamasha hilo la Wasafi Festival.
Bostali huko Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo. Bostali amempigia simu kuomba Ali Kiba pia awepo.
Lakini stories zimetrend kuhusiana na Penseli zikizungumza kwamba Ali Kiba baada ya kumjibu Diamond kuhusiana na swala la kwamba kuwepo yeye katika tamasha hilo, Ali Kiba ameposti ujumbe unaosema kwamba usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome. Mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unaonifanyia, hata kwenye tamasha hilo hatakuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema. Ali Kiba amejibu hili swala kuhusiana na Diamond kutokana na yeye kusema kwamba Babu Tale ameweza kuzungumza na Ali Kiba kuwepo katika tamasha hilo ambalo litafanyika tarehe 9. Lakini mengi sana yameibuka katika mitandao ya kijamii baada ya baadhi ya wasanii na watu maarufu wakizungumzia na swala hilo, ikiwemo msanii wa vichekesho kama Mkali Wao akifahamika akidai kwamba anatoa ngoma mpya pamoja na Diamond na yeye ndiyo producer wa ngoma hiyo na ngoma hiyo itajulikana kama jina la Penseli.
Halo.
Halo, Mkozeni.
Eh.
Nilikuwa natamani uwepo katika Wasafi Festival.
Sikia we. Usiniletee mambo ya darasa la pili. Unanibia penseli alafu unanisaidia kutafuta. Unikome. Mwanaume anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi, watu wajue unaonifanyia. Hata kwenye tamasha atakuja hata mtu mmoja. Na kutakia tamasha njema. Mjinga mkubwa. Bloody fool. Shenzi kabisa, mpumbavu.
Mbali na hayo, Mange Kimambi pia ameweza kuzungumzia swala hilo na kusema kwamba Diamond ni mnafiki, akiposti posti ambayo inamuonyesha meneja Babu Tale akizungumzia swala la Ali Kiba kuwepo katika tamasha la Wasafi Festival, akikana kwamba haoni sababu ya Ali Kiba kuwepo katika tamasha hayo wala hatoweza kuhudhuria katika matamasha hayo. Na Mange Kimambi amepata la kusema na kusema kwamba Diamond ni mnafiki na vitu kama hivyo hapo. Mange Kimambi ameonekana kuwa upande wa Ali Kiba baada ya kutoa maneno ambayo yanamshutumu Diamond kuwa ni muongo na ni mnafiki sana, na kusema kwamba ugomvi kwa kuwa ameuanzisha basi na wao timu Kiba wameununua kama hivyo. Ukiachana na hayo, Mbasha naye ambaye ni msimamizi wa wasanii wa nyimbo za Injili ameonekana akisema kwamba akiposti maneno na kusema kwamba Diamond anachofanya ni sahihi na sasa hivi amefika level za juu, anajitangaza kama ilivyokuwa zamani kwa walivyokuwa akiwa wanamuziki wa kizazi cha zamani, akimaanisha kwamba Ali Kiba naye alikuwa mkubwa sana na akifahamika sehemu tofauti mpaka na kuweza kufanya ngoma pamoja na R. Kelly, lakini yeye mwenyewe alishindwa kujibrand na kujinyanyua mpaka asimame. Kwa hiyo sasa hivi Diamond ni wakati wake, hivyo Kiba asimuhusishe Ali kwa mambo yoyote ya kichawi wala na kutokea mambo kama hayo ya kurogana nini, japo Ali Kiba kuweka bayana kwamba ni mambo gani hayo ambayo Diamond anafanya, lakini Mbasha alionekana kutoa comment kama hizo na kusema kwamba badala ya kupandikizana chuki wafanye kazi, na kwani sasa hivi Tanzania iko busy na ngoma mpya ya Harmonize kama Uno.